Nyota na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Young Africans Fiston Kalala Mayele ni mmoja kati ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa taifa la DRC Congo mwaka 2022. Wachezaji wengine walioko katika kinyang'anyiro hicho ni pamoja na Nakins Kebono kutoka klabu ya soka ya Fulham inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Uingereza, Jackson Muleka kutoka Başakşehir, Chancel Mbemba kutoka Marseille ya Ufaransa, Yoane Wissa kutoka Brentford nchini Uingereza pamoja na Mbokani Bozu kutoka Bevarin. Hivyo ndivyo ilivyo, na Fiston Mayele anawania tuzo hii ya mchezaji bora wa DRC Congo pale, na mchezaji huyu tufahamu alifanya vizuri sana msimu uliopita akiwa na klabu ya soka ya Young Africans akiwa na magoli 16, alimaliza nyuma ya nyota wa Geita Gold wakati huo ambaye ni George Mpole kwa ufungaji bora kwenye ligi ya soka ya Tanzania, na hata msimu huu pia anashikilia kijiti hichi cha mfungaji bora mpaka hivi sasa akiwa anaongoza kwa jumla ya magoli 11 mpaka hivi sasa, na ni mchezaji pekee ambaye anatoka hapa nchini Tanzania anayewania tuzo hii ya mchezaji bora kutoka hapa Tanzania pale DRC Congo. Nafahamu wachezaji wengi sana wanatoka DRC Congo ambao wanacheza hapa nyumbani Tanzania, wakiwa wanachezea klabu za soka za Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Fiston Mayele ni mchezaji anayekiwakilisha klabu cha soka cha Young Africans. Lakini kitu ambacho pengine kinaweza kuwashangaza watu ni kwamba tunafahamu kwenye timu ya soka ya taifa ya DRC Congo hakuitwa kwenye mchezo wa kirafiki ambao waliweza kucheza DRC Congo. Hatimaye aliweza kuitwa Henock Inonga Baka wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini safari hii bana Fiston Mayele ameweza kuchaguliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora pale DRC Congo, na atabato na wachezaji mbalimbali kutoka mataifa makubwa ambao wanacheza kwenye ligi za soka za mataifa makubwa ambayo tunaziita ni zile ligi tano bora za pale Ulaya, ikiwepo Uingereza pamoja na Ligue 1. Umeona mchezaji kutoka Marseille ya Ufaransa, lakini Fulham, hali kadhalika Brentford.